Ikiwa tumekuandalia taarifa chungu nzima humu nchini na hata nje ya nchi, lakini haya ndio vidokezo. 19 kushuhudiwa miezi Agosti na Septemba. Na uhaba wa chakula muhimu ukashuhudiwa msimu huu wa janga la corona kutokana na kufungwa kwa mipaka ya Kenya na Tanzania. Ombwe na sherehe za Idul Fitri zinanoga mjini Garissa. Dawa ya COVID-19. Maambukizi ya COVID-19 kushuhudiwa miezi Agosti na Septemba. Mwanahabari wetu Mukhtar Maalim anatupasha zaidi.
Wizara ya Afya imetahadharisha kwamba Kenya itashuhudia kiwango juu cha zaidi cha maambukizi ya virusi vya korona katika mwezi Agosti na Septemba. Akiongea nje ya makao makuu ya wizara hiyo katika jumba la afya Nairobi, kaimu mkurugenzi mkuu wa afya Dr. Patrick Amoth amesema huenda Kenya ikianza kuripoti visa 200 vya maambukizi vya virusi vya korona kila siku. Ametoa wito kwa Wakenya kuendelea kuzingatia maagizo yaliyowekwa, akisisitiza kuwa idadi ya visa vya maambukizi itaendelea kupanda sambamba na ongezeko la idadi ya watu wanaopimwa. Mnamo wa Machi miaka 2020, serikali ilibashiri kuwa huenda Kenya ikiandikisha angalau visa vya 10,000 maambukizi ifikapo mwisho wa Aprili. Lakini sasa Dr. Amoth anasema masharti ambayo serikali iliweka wakati huo kama vile kufungwa kwa shule na kufungwa kwa Nairobi na Mombasa yalipunguza kusambaa kwa virusi vya korona kwa kiwango kikubwa. Mukhtar Maalim, Runinga ya Kulmiye.
Uhaba wa chakula muhimu ukashuhudiwa msimu huu wa janga la corona kutokana kwa kufungwa kwa mipaka ya Kenya na Tanzania.
Now, in the current situation with the COVID-19, there are constraints, very many constraints in the supply chain that make it quite difficult to bring in the food that is supposed to come from outside, at the same time also access what is outside, what is within the country.
Ombwe ombwe na sherehe za Idul Fitri zinanoga mjini Garissa. Mwanahabari wetu Abdul Hafidh Mchina ana taarifa zaidi.
Mjini Garissa foleni kubwa kunashuhudiwa, ishara tosha kwamba watu wanajitayarisha kuweza kusherehekea Idul Fitri, ambapo Idi hii itakuwa ikisherekewa kinyume na miaka zilizopita. Jijini Garissa, shughuli ya mwisho mwisho inaendelea huku wakazi wakijizatiti kuweza kusherehekea Idi hiyo na kuweza kununulia watoto wao pamoja na vifaa ambavyo vinahitajika ili kunogesha sikukuu ya Idul Fitri.
Kuu ya kusherekea Idul Fitri unaendelea papa hapa katika kaunti ya Garissa, lakini virusi vya korona vimelemaza shughuli nzima na huenda watu wasiweze kutangamana kama ilivyokuwa kawaida miaka za nyuma, ambapo watu walikuwa wanatangamana kwenye viwanja kuweza kusherekea pamoja na kuweza kukutana pamoja, kukumbana pamoja ili kuweza kusherekea sikukuu ya Idi. Hayo hayatashuhudiwa tena, manake virusi vya korona vimelemaza kila sekta katika uchumi wa taifa. Abdul Hafidh Mchina, Runinga ya Kulmiye, Garissa.
Rais wa Madagascar amesema amezungumza na WHO kuhusu dawa ya COVID Organics. Wa Madagascar Andry Rajoelina amesema shirika la afya ulimwenguni WHO limeidhinisha mfumo wa siri wa utayarishaji wa dawa ya kienyeji ambayo taifa lake linadai ni tiba ya COVID-19.
Et tests de ce premier remède ont été menés et son efficacité dans la réduction de l'élimination des symptômes a été prouvée pour le traitement des patients atteints du
All trials and tests have been conducted, and its effectiveness in reducing the elimination of symptoms has been proven for the treatment of patients with COVID-19 in Madagascar.
Wanasema neno asante likipewa na yule mtu asiokuwa na shukrani hajali hathamini, lakini shukrani ukimpa kwa mtu atakayetia maanani, mwishowe atakasema asante. Asante sana kwa kuweza kuwa hii mpasho wa Kulmiye pamoja na kufanikisha mpango mzima wa runinga ya Kulmiye. Nilikuwa Ikra Ndeko, kwaheri.